Karibuni MwAnA kWeTu alipigiwa simu na ndugu yake mmoja ambaye ni miongoni mwa wanahabari wakongwe nchini Tanzania, huku akizungumza mengi. Tangu Februari 25 hadi Mei 2024, MwAnA kWeTu amefanya mazungumzo marefu na wanahabari wawili wakongwe, mmojawapo ni mzee wake Theophil Makunga. Mzee Makunga ni mwanahabari mtulivu asiyevutwa na upepo wa kisiasa wala upepo wa kiuchumi, huku akiwa mtu aliyeridhika na alichonacho hata kama kidogo.
For you to find romance at Jabulani.
Haya ninayosimulia katika makala haya siyo ya mzee Makunga, bali ni mwanahabari mwingine mkongwe. Mazungumzo haya na mwanahabari wa pili ambayo yalikuwa marefu mno, yalikuwa na mtazamo ya baadhi ya viongozi juu ya makala za MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu kwa hisani na heshima zote alimjibu ndugu huyu haya: ninachofanya najaribu kutimiza wajibu wangu kama mwanahabari na uzoefu wangu serikalini, na tena kwa bahati mbaya mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji kwa kipindi kirefu, ukiongezea huo uafisa habari huu wa sasa. Wengi mnaosoma na kunisikiliza kwa mara ya kwanza sasa, yaani kuanzia baada ya mwaka wa 2020, mnaweza kawa mnashangaa, lakini wanaonifahamu tangu awali watatabasamu tu. Yatafute magazeti ya Kulikoni, This Day na magazeti mengine ya tangu mwaka 2006 na kuendelea. Ziko makala tele, na sio magazeti tu, hata makala za redio kwa yale mashirika yanayohifadhi kumbukumbu za rejea.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Mazungumzo haya yalikuwa marefu sana, baadaye yakahamia kwa balozi wa Tanzania nchini Komoro, ndugu Saidi Othman Yakubu, ambaye awali alikuwa naibu katibu mkuu na baadaye kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndugu huyu alitaka kujua, je, MwAnA kWeTu anamtazamaje kiongozi huyu? Swali hilo lilimpa maswali mengi MwAnA kWeTu, ambayo alimueleza simulizi tele juu ya Balozi Saidi Othman Yakubu, ambapo wafanyakazi wengi waliokuwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo walimuita balozi rafiki wa MwAnA kWeTu.
Always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
MwAnA kWeTu akasema maneno haya: wizara iliyokuwa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo baadaye ikaundwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wizara hiyo imeongozwa na viongozi kadhaa, wengi wao na wafahamu kwa huruka zao, tangu akina Siaba Mkinga, Seth Kamwanda, Profesa Ole Gabriel na viongozi wa hivi karibuni. Awali alikuwa Bi Susan Mlawi ambaye ni mama mmoja mtulivu sana, mwaminifu, mwadilifu, mwenye kuheshimu mali za umma na mwenye huruma kwa wafanyakazi wa chini. Halafu kulikuwa na Dr. Hassan Abbasi ambaye yeye aliwahi kuwa mjumbe wa bodi ya shirika la utangazaji Tanzania. Anayo madhaifu yake ya kibinadamu, lakini anapenda matokeo mazuri, anapenda matokeo makubwa. Naye huyu Balozi Saidi Othman Yakubu akafuata baadaye akitokea kuwa naibu katibu mkuu wa wizara hiyo hiyo, akiwa na hulka ya unyenyekevu kwa kila mtu, mkubwa kwa mdogo. Shida yake huyu kiongozi, ukimsonta kidole anakuwa mbali na wewe. Anapenda kufanya kazi katika comfort zone.
Sema kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama. Kazi haikuwa rahisi kama ambavyo mliona. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefika salama, lakini vile vile tunawashukuru Watanzania wote kwa pongezi zao, kwa hongera zao, kwa timu, kwa serikali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Kwa sapoti kubwa ambayo ameionyesha kupitia timu hii, kupitia wizara yetu. Tumekuwa na TFF bega kwa bega katika hatua za kambi, katika hatua za safari kwa muda wote tangu safari hii ya AFCON ilianza mpaka sasa tumefika hapa, tumefuzu. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais, hata kabla ile mechi kuchezwa alikuwa amekwisha timiza ahadi yake ile ya milioni 500. Tunazo wizarani, tunasubiri tu taratibu na kushirikiana na TFF ili tuziwasilishe kwa wahusika.
Masikini jamvi langu nimelipenda kikweli. Masikini jamvi langu nimelipenda kikweli. Na tena ndugu zangu hawakulitoa dosari. Na tena ndugu zangu hawakulitoa dosari. Ajabu jirani zangu wamenipiga kabali. Ajabu jirani zangu wamenipiga kabali.
Msikilizaji wangu, kwa desturi ya Mwanakwetu, hii tabia ya unyenyekevu Balozi Said Othman Yakub ilimvutia sana. Viongozi wengi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wanyenyekevu kwa aliyewateua, hasa rais, wakisahau kuwa rais anamteua mtu kwa niaba ya watu. Unyenyekevu wa Balozi Yakubu ni jambo la kupigiwa mfano. Hivyo Mwanakwetu alitayarisha makala nyingi juu ya kiongozi huyu. Wapo viongozi wanaodhani kuwa serikali ni ya watawala, yani viongozi tu. Serikali inakamilika panapokuwepo na viongozi na wale wanaotawaliwa, ndipo serikali inakuwepo. Hapo hawezi kuwa na serikali yenye viongozi peke yake, lazima wanakuwa na watawaliwa na watawala. Mara baada ya Balozi Yakubu kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa wizara hii, wizara hiyo pia ilipata viongozi wapya kadhaa. Nyuma ya hilo wapo viongozi walioondoka wakati huo huo, na hiyo ondoka yao haikutazamwa vizuri na baadhi ya watu, na pia haikutazamwa vizuri na makala za Mwanakwetu, na makala hizo zitabaki kuwa rejea. Kwa unyenyekevu wa Balozi Said Othman Yakubu, wafanyakazi wengi walikuwa na matumaini makubwa, wakiamini atakaa katika nafasi hiyo kwa muda mrefu. Mwanakwetu huwa hana mazoea ya kuongea na watu ovyo ovyo, na wengine huwa wanadhani Mwanakwetu huwa aongei, lakini huwa anaongea sana kwenye vikao rasmi na kwa mtu anayempenda na kumfahamu mapema. Katika kikao cha utambulisho wa viongozi wapya, Mwanakwetu aliongea maneno haya: upandishaji wa vyeo kwa baadhi ya wakurugenzi wasaidizi na maafisa wizarani hauko vizuri. Kwa mfano, idara moja yuko mtu mkurugenzi msaidizi kwa miaka zaidi ya 8, huku akiwapokea wakurugenzi kamili kadhaa hapo hapo idarani, wanakaa hapo wanathibitishwa. Kwa hiyo huyu mkurugenzi msaidizi kwa nini asipandishwe na mmemleta mtumishi mgeni? Na kibaya, muda mwingine anatokea huko alikotoka katika cheo cha chini. Mfano wa pili, katika kitengo cha mawasiliano serikali yupo mfanyakazi mmoja ambaye ni afisa habari anaitwa Eleutheri Mangi, anakaimu muda mrefu. Wanakuja watu wanajifunza kwake, wanakuwa viongozi. Hilo linaleta simanzi. Kujenga umoja kazini na haki, mpandisheni huyu atatusaidia kuliko hawa wageni. Hilo halikubaliki. Hawa wote ni Watanzania. Kama mtumishi ana shida, mnazungumza naye, anajirekebisha katika yale madhaifu, na kila mmoja ana madhaifu yake. Panapoleta changamoto, juu anakuwa mtu dhaifu, chini anakuwa mtu mwenye uwezo. Taasisi haiwezi kusonga mbele. Utumishi wa umma sawa na familia, lazima mkae mwongee. Katibu Mkuu Saidi Othman Yakubu alitoa majibu haya: swala hilo sio letu, hizo nafasi ni za uteuzi, hayo ni majukumu ya mteuzi na watu wanaofanya vetting.
She goes too far, winding me up just to let me down. So emotional, getting down. There's more to this than meets the eye. A devil woman locked inside. With the full moon rising, I was scared. I think I was possessed.
I just wanna be close to you. Do all the things you want me to. I just wanna be close to you.
Nyuma ya pazia kikaoni, watumishi wanaguna na kuongea kwa sirisiri.
Wakisema katibu mkuu anayo nafasi ya kushauri, katibu mkuu anayo nafasi ya kushauri.
Body's next to mine. Something deep inside of me wants to love you endlessly. When you touch, girl, you don't know how it makes me feel.
Kumbuka tu msikilizaji wangu, makala zile za Mwanakwetu za namna jamaa walivyoondoka vibaya na huu mchango wake kikaoni. Baada ya muda mchache, Mwanakwetu akapewa barua ya uhamisho kutoka Dodoma kuhamishiwa Malya mkoani Mwanza. Mwanakwetu alipokea barua yake vizuri, akawasiliana na familia yake na wao wakasema maneno haya: ulifanya kazi serikalini tangu mwaka 2004 hadi na 9 Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kama afisa elimu msaidizi daraja la 3. Miaka ilikuwa 6. Umefanya kazi mtayarishaji vipindi na mtangazaji wa redio pale TBC mwaka 2009 mpaka 16. Hiyo ni miaka 8. Na pia umefanya kazi mwaka 2016 hadi 2019 kama mkurugenzi mtendaji, na pia mwaka 2019 hadi 2023 kama afisa habari katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na baadaye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Jumla hapo ni zaidi ya miaka 8. Ukijumlisha miaka yote ni zaidi ya miaka 20. Inatosha, watakuumiza bure. Wasiliana na PSSF, uachane nao. Katika jambo hili baba wa Mwanakwetu aliingilia kati, akapinga hilo, akasema nenda karipoti huko Mwanza. Nani mwenye hati miliki na utumishi wa umma? Mimi na mama yenu tumekutana huko huko katika utumishi wa umma, tukaoana hadi tumewazaa, tumeyaona mengi na tumewaona wengi. Mwanakwetu, nenda kafanye kazi. Mwanakwetu akaenda kuripoti huko Malya Kwimba mkoani Mwanza na kuomba siku 14 na kurudi Lushoto Tanga. Baadhi ya wafanyakazi wema wakasema maneno haya: Makwega ana shida moja, akimwamini mtu anamwamini sana. Alimwamini sana katibu mkuu Yakubu, yeye kamng'ata. Unajua Yakubu anapenda kufanya kazi katika comfort zone, japokuwa ni mnyenyekevu sana. Serikalini hakuna comfort zone, hii ni mali ya umma. Wakati Mwanakwetu yupo Lushoto, aliulizwa na familia yake hali ya Malya, huduma za afya, maji safi na salama, mawasiliano ya simu, dini. Na hapa Mwanakwetu alijibu haya: umeme upo, mitandao ya simu inapatikana kwa tabu tabu, maji ya bomba yapo yapo, lakini hayawekwi dawa, pana kituo cha afya vile vilivyoboreshwa na enzi za Rais Magufuli, kina jenereta ambalo aliwashi muda wote katika, kina mochwari ambayo haifanyi kazi, umbali ni karibu kilomita 120 hadi Mwanza mjini, na barabara yake ni ya vumbi inayopitika mwaka mzima. Huko wako binadamu wenzetu wanaishi, na mimi nimeshakuwa mmoja wao. Katika ngazi ya familia watu wakawa wanacheka. Kijana mmoja akasema, mzee, rekebisha Land Cruiser yetu, mambo yakiharibika tunakufuata mara moja kuja kukuchukua. Vijana wanaongea wanacheka kama utani, huku wakila Pasaka na baba yao. Mwanakwetu akarudi Mwanza na hadi leo hii yupo Mwanza.
Tumefikiria kuimba hivyo kutokana na kutembea mahali mbalimbali, kutofautisha tabia na vitendo ya watu na vitu. Huyu vipi na kile vipi, huyu bwana vipi na yule bibi vipi, ile shati vipi na suruali vipi, ile soksi vipi na kiatu vipi. Kila mahali na kila mji tunatofautiana. Hauwezi kufananisha Morogoro na Dar es Salaam. Tembea ujione, usingoje kuambiwa. Tembea ujione, usingoje kuambiwa. Duniani kuna mengi, yote yanakusubiri. Tembea ujione, usingoje.
Baada ya Mwanakwetu kumaliza maelezo hayo, yule mwanahabari mkongwe alimsimulia Mwanakwetu kisa hiki kilichosimuliwa na rais mstaafu wa awamu ya 4 juu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa utawala wake.
Lakini mwalimu kama nilivyosema alikuwa anaamini sana katika dialogue. Mwaka 78 kulikuwa na maandamano ya wanafunzi wa chuo kikuu. Wanafunzi walikuwa wanapinga wabunge kujiongezea mishahara. Mimi Mama Tabitha Katua alikuwa miongoni mwa wabunge na mzee Kimiti. Baada ya kujiongezea maslahi, walifanya kikao cha wabunge Pemba, wakapigwa picha wako kwenye mabembea. Maana pale mzee Karume alijenga viwanja vile vya kustareheshea watoto. Kwa wabunge nao wakaingia mle wanatinga tu. Daily News ikatoa ile picha front page. Wakasema hawa jamaa hawa wamejiongezea maslahi na wamekwenda kusherehekea, sisi tunao tu. Nadhani wakaomba kibali wakanyimwa cha kuja Ikulu, wao wakaamua kuondoka. Walipofika Manzese pale wakapambana na polisi. The Battle of Manzese wanafunzi wanaita. Kwa chuo kikuu kikaamua kuwafukuza, na waliofukuzwa ni pamoja na Majige, mtoto wa Mzee Nyerere. Alikuwa anasomea engineering. Na mwalimu anasema aliporudi nyumbani nikamwambia, bwana, mmerudishwa nyumbani, nyumbani kwenu Butiama, nenda huko. Lakini katika maandamano yale kulisambazwa makaratasi. Makaratasi yale yana hoja ya kisiasa, kuwe na vyama huru vya siasa, vyama huru vya wafanyakazi, wawe na uhuru wa kugoma wafanyakazi wawe nao na mambo kadhaa. Sasa kama ilivyokuwa kawaida, mwalimu alikuwa anaendesha nchi pamoja na chama chake NEC na Central Committee. Basi kwenye Central Committee kujadili tukio hili kubwa, mwalimu akasema, lakini jamani, pamoja na hayo kulikuwa na makaratasi haya, nataka msome wote, halafu tutayarishe majibu. Si kwamba majibu haya tunawaandikia walioandika, ila mniandikie mie. Unasoma wajumbe wasema huu ni uhaini, wakamatwe, watiwe kizuizini. Mwalimu akaambia hivi, mawazo hayapigwi rungu, mawazo yanashindwa na mawazo yaliyo bora zaidi. You don't wield a club and think that you just beat ideas. No. Maadamu wamejenga hizi hoja, sisi hoja zetu za kuwajibu ni zipi? Anasema mimi rais hapana, naweza kutoa order tu. Round them up, watie ndani, na ukiweka kizuizini hakuna muda. Au sio mzee Warioba? Ukikaa kizuizini hakuna siku ya kutoka. Nyanduga. Kizuizini haina muda ile. At his pleasure anasema. Yaani ile unakaa na kutoka at the pleasure ya yule aliyekuweka kizuizini. Kwa akasema sasa jamani, na ndio akasimulia. Akasema jamani, ngoja niwasimulieni hadithi. Anasema alipokuwa anafundisha Tabora, yeye alikuwa anafundisha Tabora School nadhani, na Kaluta alikuwa anafundisha Milambo. Either. Sasa siku moja Kaluta Mrabedi Saibaki kenda nyumbani kwake mwalimu, ana vitabu viwili, ana Qurani, ana Biblia. Sasa mwalimu, leo tuzungumze dini. Sema sawa. Anasema mwalimu, nyinyi mnaamini miungu watatu, na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, si watatu hao? Mwalimu anasema mimi nikahamaki. Nilipohamaki, Kaluta akakunja vitabu vyake, akasema kumbe mwalimu huna hoja, basi mimi naondoka. Akasema ndio akapa anapa mfano jumba kamati kuu. Huu ndio mfano huu. Ningemjibu kwamba ule ni utatu mtakatifu, lakini nilihamaki na kwa nikaishiwa, badala kujibu nikahamaki. Mwenzao akaniambia, mimi ugomvi sitaki. Kama huna hoja mwalimu, mimi naondoka. Akakunja vitabu vyake kaondoka. Ndio akawa anaambia ujumbe kamati kuu, kuweka mtu kizuizini ni sawa sawa na mimi nilivyofanya na Kaluta. Lazima tutafute majibu. Akasema hivi, anamwambia Kawawa. Yeye alikuwa anamuita Rashidi. Rashidi, wewe si ulikuwa TFL? TFL si ulikuwa mnagomesha watu? Leo umeingia kwenye serikali kugoma marufuku. Hawa ndio wanataka maelezo ya hayo. Hoja yako wewe ni nini?
Kwamba ulipokuwa unadai uhuru ulikuwa unatumia TFL kugomesha. Sasa baada ya kupata uhuru hutaki wenzako watumie haki ya kugoma kama wafanyakazi. Akaambia haya ni sasa nawapeni kila mmoja mwende mkaandike alafu mjibu. Hakupata majibu. Wote waliishia kwenye lazima tuwaweke watu kizuizini. Lakini nasema hivi ndio this big brain alikuwa hatishwi na hoja. Hoja zikitoka anasema lazima zijibiwe. Hoja haipigwi rungu. Hoja inashindwa na hoja iliyo bora zaidi ya ile iliyotoka.
Don't go, don't go. Please stay. Now that I've lost everything to you, you say you wanna start something new, and it's breaking my heart to leave. Baby, I'm grieving, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad out there. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl. You know I've seen a lot of what the world can do.
Mawasiliano haya yalikuwa marefu mno na huyu mwanahabari. Baadaye mawasiliano yalikatika naye MwanaKwetu kwenda kibaruani kwake. MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Shabaha ya kwanza ya makala haya ni kutoa picha namna utumishi wetu wa umma ulivyo na desturi ya binadamu. Binadamu mara zote anataka kuwa katika comfort zone. Kumbuka familia ya MwanaKwetu haitaki baba yao awe mbali nao, na pia kumbuka wafanyakazi wale walivyokuwa wakimtathmini Said Othman Yakubu ambaye leo hii ni balozi wa Tanzania nchini Komoro, kwamba anapenda kufanya kazi katika comfort zone. Huo ndio binadamu. Shabaha ya mwisho wa makala haya, MwanaKwetu anamshauri Balozi Said Othman Yakubu ajitahidi uko balozini kwetu Komoro akafanye kazi na Watanzania waliopo huko. Ni binadamu wale wale na hulka ni zile zile. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye kishatimiza wajibu wake wa kuteua kwa niaba yetu. Mahusiano baina ya Tanzania na Komoro ni ya kidugu tangu enzi, hasa hasa ya watu wa Mafia, watu wa Mtwara, watu wa Lindi, watu wa Pwani, watu wa Dar es Salaam na hata watu wa Zanzibar. Wanaoana na kuoleana na kufanya biashara kwa miaka mingi. Kubwa huko Komoro ni biashara ya mazao na chakula na hata mifugo. Rai ya MwanaKwetu kwa Balozi Said Othman Yakubu ni hii: balozi wa taifa lolote, yeye sio mchezaji, bali yeye ni muamuzi katika biashara ya mazao, chakula na mifugo yanayokwenda Komoro. Balozi Yakubu, ukumbuke kuwa muamuzi katika haya mambo huko ulipo.
Heart in two, because I never wanna see you sad, girl. Don't be a bad girl, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice friends out there. But just remember there's a lot of bad everywhere. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl.
MwanaKwetu upo? Kumbuka, balozi ni mwamuzi wa mchezo. Balozi huyu ni rafiki wa MwanaKwetu. Pia kumbuka, mawazo hayapigwi rungu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
You know I've seen a lot of what the world can do, and it's breaking my heart in two. 'Cause I never wanna see you sad, girl. Don't be a bad girl, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad out there. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl.
Child, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child.